Ni Somalia ndivyo ambavyo wameanza, lakini hawa ni Sudani nao wakiwa wako tayari pia. Pasi ya mbele ambayo imefika, yuko mwenyewe Sandas Mohamed, nafasi Sandas amesukuma mpira kwenye kamba, imekula besela na imeota katika net, wakiandika bao la kwanza. Tazama, hii ni pasi ambayo kama walibweteka walinzi wa Sudani na akakimbia Sandas Mohamed, alikuwa na mwendo mno, akamchagua tu mlinda mlango, akamwambia kula chuma hiyo. Kwa mara nyingine Omino, pasi ya ndani, Najma Mohamed weka mpira ndani, umebabatiza. Nafasi nyingine tena, weka mpira kule, umebabatiza kwa mara ya pili kutoka kwa Alimo, mpira ndani ya kamba. Wakiandika bao la pili kutoka kwa Marian Osable, na ameteleza mithili ya Cristiano Ronaldo. Ni siku ya furaha ndani yake, alimchambua hapo kama mchere ama karanga. Ya pili ilikuwa ni kutoka kwa Alimo Ise, mpira ambao ulibabatiza, lakini akachinjilia mbali Marian Osable akiandikia bao la pili Somalia. Mgonga mkononi na Hela Albasha. Oh, nafasi tena nyingine, Najma ni mpira ambao umegonga, umerudi tena, nafasi tena ya bao la tatu. 3-0. Moise, hii hapa ukisikia kupigwa za uso ndo huku sasa. Walijitahidi kuondosha, lakini siku zote aliyepangilia kukuua atakuua tu, hata kama ukikwepa mshale atakupiga risasi ya kichwa. Ni kama walikwepa jiwe. Yuko pale Fatin Dahia, eneo zuri sana hili. Fatin Dahia ameujaza kambani, bonge moja la free kick. Sijui amejifunza kutoka wapi. Wamesikia furaha mpaka kisogoni, wamesikia utamu kunoga, akimwacha na mashangao mengi sana mlinda mlango Najma Ali, lakini bado ingekuwa mbali zaidi kwake, hata kama angepewa usafiri weza kufika. Tazama hii shida ilianzia hapa, aliyekuwa chini Malazi Abdallah, na ni maeneo ambayo Fatin Dahia alipeleka mbali mno, akamtesa mlinda mlango, masikini dada wa watu. Na ni bao la kwanza la Sudani kwenye mashindano haya msimu huu. Pasi ya ndani, oh, nafasi nyingine kutoka kwa Najma Mohamed, bao la nne. Furaha isiyodumu amepiga Cristiano Ronaldo. Hiyo sasa ni ya Gyökeres, anamaliza ushangiliaji wote, alimchukua mlinda mlango na ameujaza mpira kwenye net. Hii hapa akatupa ya Cristiano Ronaldo kama Marian Osoble tena mpira ambao umebabatiza Sanders ameweka mpira ndani kula makaa kwenye neti, bao la kikatili tena, akiendeleza ukatili ambao yuko nao Sanders Mohamed. Amemwambia mimi ni mimi, ukisikia mwingine ujue photocopy. Hii hapa ni mpira ambao ulionekana kama hauna madhara na wala hakujua kama angefanya vile, lakini tachi yake ya kwanza akaupeleka mpira mbali mno kwenye maeneo ambayo alishamtazama mlinda mlango amekaa wapi. Nura ameupoteza mpira ule. Sanders Mohamed akicheza na Najma. Najma, mpira ndani ya kamba. Najma Mohamed amemtungujua pale pale mlinda mlango, akajikunjua na kujikunjua tena.
Ikamshinda mpira mlinda mlango. Alianza Sanders Mohamed akimwekea Najma Mohamed na akausweka kunako net. Fatih Dahia na mpira wa mbali, nafasi nyingine kwa Sudani, weka mpira ndani kule, ni bao la pili wameandika Sudani. Ni bao lenye maana kubwa mno kwao, hata kama wasipopata chochote. Aliandika bao, ilianzia kwa Fatin Dahia na ulikuwa ni umaliziaji mzuri kutoka kwa Nashwa Bas ambao walikwenda wakamkera kera. Ya kwenda tena Hibo Salad, Hibo Salad amecheza mlinda mlango Najma Mohamed. Hibo Salad amechinja mara hii, she is shine, amewachinjilia mbali akipa bao la saba Somalia kwenye mashindano ya CECAFA, lakini ni bao la kwanza katika kipindi cha pili. Tazama hii ya kwanza, mlinda mlango akaicheza Najma Mohamed akauchochea moto na ni shuti kali mno kutoka kwa Hibo Salad. Mohamed ndani tena, weka mpira ule umekwenda umekaa kwenye net, kikatili mno, ameutosa mpira kwenye jezi yake. Staili hii wanapofanya wanaume inakuwa na maana nyingine. Tazama hapa, alichomoka kwa kasi ya SGR, angeweza kutoa pasi lakini alisema nachinja mwenyewe, akamtesa tena mlinda mlango Ahia. Amenyoosha mguu wake, mpira mrefu ameukamata mlinda mlango. Akianza lakini kuanza kwake ndio kumaliza kwa mchezo kwa mwamuzi wa kati, akiamini sasa imetosha. Pamoja na Sudani, Somalia wakimaliza kibingwa, wakimaliza kibabe kwa ushindi mnono, na safari ya kurejea kwao walau itakuwa ni njema kwao. Lakini Sudani ambao dakika zote walizocheza wameshindwa kupata alama tatu wala alama moja katika michezo yote mitatu. Ni mara yao ya kwanza wakionekana pia katika michuano hii ya CECAFA, lakini kama ambavyo ilivyo kwa Somalia ambao nao pia wamepata alama tatu. Huu ni mlinda.